Mabibi na mabwana, sio kila mtu ambaye anakaa kwenye ndoa ndiye anakaa kwa sababu anampenda yule mwanamke au yule mwanaume. Wengine wanakaa ndani sababu tu ya aibu ya kutoka au sababu tu ya kuwahurumia watoto alioizaa na huyo mwanaume. Lakini huyu mtu anayeishi naye huyu ni miongoni mwa jambazi wasiojulikana. Usije kafikiri jambazi ni yule tu anatumia silaha. Wako majambazi wasiojulikana. Hata hivi tunakaa kanisani, wako majambazi hapa. Ndugu, unaweza laumu mtu, unaweza hukumu kitu kwa sababu uko mbali. Mtu ambaye yuko mbali na uwanja wa mpira huwa anawalaumu sana wachezaji, lakini akiingia atasikia muziki wake. Kama kasichana akajaolewa tumatiti tunasimama kama parachichi, anatukanaka wanawake wameolewa. Huyu mwanamke vipi? Anajiachaachaje? Mbona hajui hata kujitunza? Kwa hela yako, kwa hela ya baba yako. Mwanamke ni kama ua, akiwa na hela atajitunza vizuri sana. Na mwanamke akiwa na hela na bado ni mchafu, ujua na mizimu ya kuzimu iliyozimuka. Usije kalaumu mtu na kumhukumu na hujamsikiliza. Unaweza ona mtu anafunga vitu, anatoroka ndoa, anakimbia. Unasema hii mwanamke pumbafu, angevumilia. Wewe wakuweke pale.
Aha.
Wewe uingie pale, utajiuliza jamani, niko ulimwengu wa saba ama ni dunia hii tu? Utajikuta kwamba ule mama amekuwa pale anastahili kupewa cheo ya askofu. Wewe ni mwinjilisti tena shemasi. Maana akikwambia vitu amevumilia pale ndani, hautaamini kwa macho yako. Usicheze na ndoa, zinaficha mambo mengi. Watu wanavumilia vitu vingi sana hapa nje. Usicheze. Ndoa ni mnara. Nisikilize. Ndoa ni mnara, wanamgambo walisema. Uko hivi, kuna watu huko ndani na wengine nje. Walio ndani wanatamani kutoka, walio nje wanatamani kuingia. Wote wanapishana huko kwenye pembe huko. Sasa wakipishana, mmoja anaingia akicheka, mwingine anatoka akinuna, na hawaambiane umeona nini huko ndani, ndio natoka unanuna. Na mwingine amuulize kwa nini unaenda unacheka, anajua tu ndio na wewe uone nilichokiona. Utajifunza. Na hata ukimwambia usiolewe na huyu mtu hatasikia, maana anajua unamuonea wivu. Na mimi niende tu nijaribu kama wengine, hakuna shida. Utajaribu.